Ona wewe.
Tunasalimiwa na ukaka.
Naitwa Sam.
Yaani hata ukitaka
Shinda kufika kwako.
Nimechoka.
Golikipa.
Abo Tawavaisi pere olande wambie ikutishi tulegoinike tusishibe ya muhimu tunaishi tulicho nacho ndio chetu cha kwao sio chetu ya nini uzushi mwafuatilia penzi letu mbona ya wahusu choma mwindi kwa tochi ni ndege mtini upendao samani yake na ujua mwenyewe mbona nashindwa ya kwao ya kwetu yatupa sadaka lawe kwa nini jamani watule walisombe tukose tulale na njaa piga tembele ugali kwa ndaga yolala yelelema wanachochea kama moto wajue jinsi tunaishi wataka penzi libebwe kwa mbeleko mara ugomvi ukorofi kile kidogo si tupatacho tule kwa roho safi tusiwajali tusiwape macho tusiwape
Revolution Sound Music.
Habari zenu dada?
nafasi bilisi.
Salama. Salama.
Oh, baby, oh baby.
Habari yako dada? Ah, dada, umependeza kweli. Alafu Mungu mwenyewe alikuumba, yani kapatia kabisa, yani fundi.
Rose, tunasalimiwa na ukaka lakini.
Happy. Mtu mwenyewe unaongea kama radio afu unampatia attention. Ya nini sasa?
Yaani dada, nimekosea kwa kukusifia.
Of course umekosea. Kuna lingine?
Okay, samahani, naitwa Sam.
Anaitwa Happy. Rose.
Jamani, aya, my name is Rosie. Kuna lingine ambalo unalihitaji? Afu wewe da Happy. Tusio tunavurugana kila siku kusimama simama barabarani.
Sorry.
Twende.
Kaka samahani.
Mume wangu, mbona unaweza kuondoka? Mimi nilikuwa sijamaliza maongezi yangu na kuomba, naomba unisikilize kwanza.
Maongezi gani yenye utaniambia wewe haujamaliza? Maongezi gani?
Nilikuwa sijamaliza maongezi yangu, naomba unisikilize kwanza.
Utanisikiliza nini?
Mimi nilikuwa nataka nikwambie, kila mara hapo unanishutumu kama mimi sifanyi kazi, niko goalkeeper, sijui mimi nakalia hapa kula tu. Naomba mama msaada kama vile mwenye sina mikono ya kufanya kazi. Sasa niliambia rafiki yangu Mama Juma anitafutia na mimi kazi. Kwa hiyo aliniambia leo, alinipigia simu eti ngoja ngoja basi nimalize basi nakuomba.
Mimi mimi sitaki umalize. Ona. Hauna kazi yoyote yenye unaweza kutumika hapa wewe. Sawa?
Kwa nini sasa?
Hauwezi kutumika kazi, wewe ni golikipa tu.
Sasa unaponitukana mimi ni golikipa nifanyeje sasa?
Wewe unafikiri mimi nimekuambia wewe ni golikipa na wewe ni golikipa tu.
Ndio maana nataka nitafute kazi nifanye kazi.
Achana na hivyo vitu. Ya Mama Juma.
Ah, ni matusi sasa.
Kwa nini jamani watule walisombe tukose tulale na njaa piga tembele ugali kwa ndaga.
Rose, mimi nilisikia nimechoka na ile kazi kabisa, nile tu ndio tena.
Ya, mimi mwenyewe nimechoka. Huwezi amini, yaani natamani hata nipate likizo.
Ha, likizo hata miezi miwili hatujafanya kazini Rose.
Kazi yenyewe pesa ndogo, kwa nini niendelee?
Sasa tutafanyaje?
Ah, nitatoka tu shoga.
Lakini Rose, jana umenikera kwa maana umemjibu ile kaka, mimi sikupenda kabisa.
Kwa nini sasa?
Wewe unajua nilikuwa kutarejea mbeleni huko.
Ah, kaka mwenyewe anaongea sana.
Ongea sio tija.
Ah, mimi sitaki watu ambao wanaongea.
Mapenzi yatoka kwenye moyo.
Napenda mimi smart.
Utakuwa smatiri baadaye.
Aha, niache.
Utaniambia. Rose, mimi hata nimeweza kupiga mchuzi hapa.
Mm. Mhm.
Nafanya basi sufuria ubobwa sasa hivi hapa.
Aya.
Kwa nini na wewe utakula na peke yangu?
Ya, miss.
Nanda ndio nakuja sasa hivi.
Aya.
Hello.
Halo, mambo vipi?
Poa, nani mwenzangu?
Ah, habari ya usiku mrembo, unaosumbua moyo wangu. Ni Samu hapa naongea.
Sam? Sam yupi kwanza?
Ah, mbona umenisahau mapema? Ni Samu niliyokutana naye juzi hapo, ulikuwa unatoka kwenye show.
Hivi kwanza niambie umetoa namba yangu wapi? Maana mimi huwaga siongei na watu ambao sijui, niambie umetoa namba yangu wapi?
Mimi naona hilo sio swala la kudiscuss saa hizi, bali tungediscuss ni aje ninaweza nikakupata ama tunaweza tukazungumza.
Sikiliza nikwambie. Usiponiambia ulipotoa namba yangu nitakata simu.
Ya please, nakuomba, yani nipe hata nafasi ya kuwa hata rafiki yako.
Hapana. Hapana Sam. Huwezi ukawa rafiki yangu hadi uniambie namba yangu umetoa wapi, la sivyo nitakata simu. I swear.
Sikiliza, sikiliza basi Rose, wewe ulioumbwa ukaumbika, na kuomba please, jamani, usinikatie simu mimi ninavyokupenda, yani hata ungejua sababu nakosa usingizi. I swear, ajili yako.
Ati unakosa usingizi kwa ajili yangu mimi. Wewe usiponiambia ulipotoa namba yangu, wallahi nakuapia nitakata simu.
Please usikate simu, usikimbilie kukata simu. Mimi nina hamu ya kuongea na wewe.
Naona unataka kunisumbua. Achana na mimi wewe.
Rose. Shomba paka bechi.
Ya nimemaliza.
Mbona sasa tu mara tano nipokee ndugu yangu kulikoni?
Happy.
Hivi nimesikia nimekuta kiwa umekalia kimya mara tatu mara nne kulikoni?
Niache. Niache tu.
Nimetoka humu ndani una furaha zako, umenichekea lakini narudi tena muda wako umeharibika kulikoni?
Yaani mimi sijui hata watu wameumbwa vipi. Unamkumbuka yule mkaka, yani siku ile tumekuwa tunatoka shopping?
Ya, namkumbuka.
Amenipigia simu leo.
Oh.
Yaani mwenzio anakosa raha, halali usiku. Yaani akilala kama ndo ananiona wapi? Eti amenipenda. Yaani wewe unaweza ukampenda mtu kwa mara ya kwanza tu umemwona.
Hauwezi kujua kama Mungu amekutarishia Sam.
Nakwambia ujui. Wanaume wa Manchester waongo watupu.
Lakini ndugu yangu, haujui kama ndio riziki Mungu akutarishia hiyo.
Hiyo sio riski yangu.
Lakini Mungu ndio anapanga yote, sio wewe.
Ah, yule mkaka yaani ameniboa leo. Kwanza sijui hata alitoa namba yangu ya simu wapi. Ananipigia tu simu from nowhere. Seriously?
Ya sisi nikajua.
No, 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 no. Ameniboa kweli.
Ya, acha mimi nikuache mimi nikaendelea na kupika.
Ah, wewe nenda ukapike. Yaani leo mood yangu imebadilika ghafla.
Ah, mtu umebadilika kitambo tu umekataa kula chakula changu.
Mungu maji.
Na maana wewe hata kuleta maji tu ni shida kwako. Kukomba maji tu inaomba mpaka saa 2, saa 3 porque uniletee maji. Una matatizo.
Samahani. Samahani sana. Kwa habari za kushinda.
Una matatizo sana, una matatizo sana. Niko sawa. Mi niko sawa. Labda wewe. Umeshindaje na watoto?
Namshukuru Mungu. Lakini wewe umetoka toka asubuhi na leo hujaenda kazini. Umeshinda wapi?
Haina shida hiyo. Sio mpaka uniulize umetoka hapa tangia asubuhi na hujafika hapa. Na hiyo inakuhusu nini? Eh?
Samahani.
Aujue kama mimi naenda huko na zugazuga na zugazuga kisha naleta kitu fulani hapa nyumbani. Hiyo wewe haujui. Kwa nini mpaka uanze kuniuliza hivyo? Kuna matatizo gani leo mpaka uanze kuniuliza hivyo? Umeona tofauti gani?
Kuna barua ambayo imefika hapa. Sijui kama umeshaiona.
Nitaionaje? Mimi nimeshinda hapa. Nitaionaje hapa?
Barua yenyewe ndio hii.
Tuione hapa. Unaona? Yorkshire Water hii. Unaona hizi hela hapa? Paundi 912.
Paundi 912. Unafikiri ni miezi yangu ngapi hii niko natumika hapa Ulaya? Hapa hivi hakujakuwa gharama ya kula, hapajakuwa gharama ya nani watoto shuleni, hapajakuwa gharama ya electricity, gaze. We mwenyewe unahitaji mafuta, we mwenyewe unahitaji ubu kama sijui tilo kama nini. Huko hapo tu ni goalkeeper tu. Mimi naenda na zugazuga huko nitafute hela hivi hivi nikuletee wewe uwe pale, tunahitaji hivi na hivi hivi na hivi. Unafikiri itakuwa ni kazi ya aina gani hiyo? Utaweza kazi wewe?
Sasa mimi kosa langu ni nini mume wangu? Kuletea tu matatizo tu au barua tu ndio inakuwa tatizo?
Niletea matatizo, yani mimi mwenyewe tu nilipe kila kitu humu, na wewe ni goalkeeper, naleta hela unazichukua, tutalipa hivi na hivi. Wewe ndo unazicontrol. Unafikiri hiyo itakuwa matatizo gani?
Kwanza mimi hata nakushangaa hapo unaposema maneno mengi.
Hapana, hamna. Sio hivyo.
Hapa hivi kumetokea tatizo kwanza shule, kipindi nimeenda kuchukua watoto shule.
Je?
Wameniambia kama tuna wiki mbili hatujalipia watoto chakula shule.
Aha.
Unahitajika pesa nazo.
Wewe wanamke wa Ulaya. Ina maana wewe mimi ni wa kwenda huko natafuta kazi, natumika, nazugazuga, naleta hela, na wewe wa kushinda shinda hapa tu, goalkeeper. Wewe unaingiza ingiza tu.
Unajua ndugu yangu, sijui wanawake wana matatizo gani.
Mm.
Unajua mke wangu saa zingine yani simuelewi. Unajua kwa nini?
Niambie. Mm.
Yaani sio nikitoka nyumbani, sometimes natoka asubuhi narudi jioni au usiku. Mke wangu anasema anasema anasema, "Ah, kwa nini umerudi usiku?" Sometimes nasema okay, mke wangu amesema, namsikia. Nakaa nyumbani, nashinda tu pale. Anambia hawezi shinda hivi. Inabidi uende kutafuta kazi, tutakula nini, sijui nani sasa. Ameshanichanganya hadi hivi yani ni sometimes nikikusoma kama hivi tuko hapa. Naweza nikakaa hapa nikapenda hata kama nikulala nilale hapa. Na mimi yule mwanamke mimi nimeshashindwa kukaa naye, nimeshachoka. Napenda kumbadilisha. Kwa sababu siwezi nikakaa na mwanamke hivi ni miaka hii 5 years tuko naye together, yani kama mapacha hivi. Na nikijaribu kufanya vitu yani nikipenda kufanya visanga vimoja kusema arudie nyumbani kwao, hataki kurudi. Yani kwao yuko kama yani aliataka na tupa jiwe, hawezi kurudi tena kwao. Sasa na mimi siwezi maisha ya hivi kila siku na mwanamke mmoja kumuona ule ni ule mmoja, hapana hapana.
Unajua ndugu yangu, unajua kuna vitu vingine, matatizo yote hayo yanayotokea inategemeana labda tatizo linawezekana likawa ni wewe.
Mimi hapana, mimi siwezi kuwa chanzo.
Wewe ndo unasababisha haya yote mpaka yanatokea.
Haje kwangu.
Kweli nakwambia.
Mimi chanzo hapana.
Kwa sababu unajua nini?
Mimi siwezi kuwa chanzo. Siwezi.
Ulivyokuwa, hebu fikiria kabla hujaingia kwenye hayo maisha ya ndoa. Mlioana mko sawa, lakini mnakuja maisha ya ndoa yanakuja kuwavuruga, ndio maana unalalamika hivi.
Ndio. Wewe sasa wewe unanijua.
Na unaweza ukiangalia vizuri chanzo anawezekana ikawa ni wewe. Hiyo hivyo.
Ndio maana sometimes mimi huwa sikwambie vitu vyangu. Sijakwambia hivi kwa sababu uniseme.
Mimi najaribu kushauri kama rafiki yangu, ndio maana na
Sijakwambia kwa sababu uniseme, nitashindwa kufika kwako siku nyingine.
wewe kama utanikimbia kwa sababu ya ushauri ndugu yangu basi sawa.
Mimi nikuulize kitu kimoja.
Wewe si umekuja kuniomba ushauri lakini ndio hivyo najaribu kushauri.
Najua hivyo, si nakwambia.
Sawa.
Nikuulize, wewe kama mtu akupendi, unaweza ukafanyaje?
Mm. Sasa ulivyomuoa, wewe ulikuwa umpendi au yeye alikuwa akupendi?
Eh? Mapenzi si yameisha, si arudi sasa kwao. Kwani pale yeye yani wamembandika na kolo pale.
Tatizo yako wewe unataka yale maisha ambayo ulikuwa unaishi zamani uendelee kuishi hayo maisha mpaka miaka yote ambayo utakuwa nayo.
Sasa niishi aje?
Na wakati mtu, yani umri unavyokwenda na maisha yanabadilika.
Lakini
Unasikia? Ulizaliwa, ukakua, ukasoma mpaka ukafikia kuoa, na pia utazeeka, utazaa watoto, hivyo maisha yale maisha ulikuwa unaishi bado huko school sio maisha ambayo utaishi ushazaa watoto wawili, watatu, wanne, watano.
Sawa, tuachane na mambo ya mke wangu. Tuachane na mambo ya mke wangu, mimi mwenyewe najua vile nitafanya.
Tatizo yako ndio hiyo. Yaani utakaki kusikia kabisa.
Sio hivyo, sio hivyo.
Ila sikia, haya sawa.
Umeshasema.
Fanya chochote ila usikurupuke.
Subiri, subiri, subiri kwanza. Subiri.
Unaona mambo yako sasa.
Achana na mie. Halo.
Tayari kweli.
Hamna, Nimesahau. Unanitafuta? Kuna nini? Kweli? Basi niko kwa Janti. Niko kwa Janti hapa, si unajua kwa Janti? Hapa ni namba ngapi?
Hmm?
Namba ngapi ya nyumba?
24.
24.
24.
Okay, sawa sawa. Wewe nipitie basi hapa. Hakuna kitu huyu jamaa hapa, kuna vitu vitu amenipatia lakini kama ni vya wapi hivi. Wewe njoo basi. Nipitie hapa, nipitie hapa.
Atakuwa ndo yeye.
Ya, acha nifungulie. Acha nifungulie.
Ah, ngoja ngoja basi.
Wacha si jamaa yangu. Wewe subiri, wewe kaa hapo tu.
Ah. Basi poa. Si hapa kwako bana. Haina shida.
Karibu, karibu.
Ah, Sam, karibu.
Salama. Eh? Ah, nishafika.
Salama.
Yeah.
Kuta tumemaliza.
Siku nyingi.
Ah, taweza tena makazi za huku. Yaani unakuja hapa busy.
Naona uko busy sana. Yaani toka tumeonana sijui ilikuwa ni miezi 3 sasa hivi nafikiri imepita.
Yeah, nikizani nilikuwa kwa ile party ya ule jamaa wangu mwingine hivi.
Nakumbuka. Vipi lakini mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu pole pole tu hivyo tunayapeleka.
Sawa sawa.
Vipi lakini?
Mimi niko sawa, alafu wewe unaniambia uko nyumbani, nyuma sana unaniambia tena uko nyumbani.
Si unaona ndo gisi ndo maana unaona
Huyu ana matatizo huyu.
sio hivyo. Wewe unakuja unanikwaza, yeye naye anakuja na sijui nyumbani.
Usimuone hivyo.
Unajua kwa nini siko nyumbani? Nimekuja hapa ni relax na wewe niache. Nasikia?
Tatizo yako kuliko kujieleza vizuri unakaa unaongea ongea sana.
Angalia, angalia. Angalia, wewe unajua kitu kimemleta hapa. Wewe basi kaa kwanza tusikie.
Mimi sijui.
Ulikuwa unasema na kusimu sijakusikia sasa, unajua tena nikishapata hii inakuwa vitu vingine. Unasema umeona mwanamke?
Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo vipi? Kuna kitu ambacho nimekwambia vipi?
Huyu.
Kwanza mpe kwanza kinywaji. Huyu mtu anafika tu.
Ah, mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Angalia, subiri, unamjua huyu.
Niko sawa kabisa.
Huyu ni ndugu yangu.
Niko sawa kabisa.
Ah, basi sawa.
Sasa mimi namjua, akikamata hizi atafanya vurugu na venye vimemleta hapa tasahau.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Mimi napenda kwanza
Ah, okay. Sawa, haina shida. Basi endelee.
uniambie kwanza habari, kisha vingine tutafanya baadaye. Wewe niambie.
Sawa sawa.
Sikia sasa nikwambie sasa. Yaani ya huko nje yenyewe nimeona. Na ile nitaka nikwambie kwenye simu, nikaona sio tena nikwambie kwenye simu. Ila ya niko tena kwako.
Ndio maana ulikuwa unaenda nyumbani. Niko hapa, niambie.
Eh bana.
Kama ni pesa nipatie.
Pesa ni yani nimekutana na mwanamke jamani.
Basi mwanamke.
Yaani sio tena mwanamke, yani ni malaika kabisa.
Wewe umekutana na mwanamke tena?
Ah, sasa yaani sijawahi penda ama sijawahi kuambia kitu cha kuhusu wanawake. Lakini ila leo mimi naliongea tu, yani nimependa.
Yaani ndugu yangu tumeishi yani pamoja na miaka yetu tumeishi, yani ndo nasikia leo unaniambia vitu vya wanawake. Yaani na wewe leo niambie mwanamke gani huyo ambaye amekushtua hivyo?
Yaani mwanamke ingota niko hata na picha yake ama mwanamke tena basi yani naweza lakini
Sasa kwa nini yani umekosaje kuchukua picha yake?
okay, nimekosa picha, nimekosa namba,
Na unasikia gisi anasema sasa hapa unamuelewa ndugu yangu hapa.
lakini na jina basi. Juu ya ushindi wake nimekosa picha, nimekosa namba, lakini na jina.
Yaani nyinyi mambo yenu siyawezi.
Sasa huyu mwanamke okay. Unasikia gisi anasema hapa. Wewe unakutana na mwanamke ambao yaani unamuelewa vizuri. Unakosaje kuchukua namba yake? Wewe unakosaje? Sasa huyo mwanamke unamjua jina?
Ah, jina demu anaitwa Rosie.
Inategemeana.
Sikia tu jina tu basi mwanamke tao.
Rosie.
Mwanamke tu sikia tu jina tu basi unajua kama mwanamke iko haina fulani, yani ni Rosie kabisa.
Sasa umefanyaje? Umeongea naye au hata umechukua namba?
Ah, niliongea na mwanamke anadharau bro.
Anadharau.
Mwanamke amenishusha yani maneno.
Sikia sasa.
Mwanaume unaongea kama redio. Eh.
Amesema?
Ungelikuwa kama wewe sasa, yani singekupona.
Amesemaje?
Yaani kiukweli tu mwanamke lakini amesha acha kuniuzi kwanza na.
Amesemaje? Amesemaje? Unaongea kama?
Ananiambia kama naongea kama vile redio. Alafu mwanamke anaishi mwa hii Manchester yenu. Hii Manchester yenu.
Ha, ngoja kwanza. Ulisema anaitwa Rose?
Yaani Rosie.
Umekutana naye wapi? Maeneo gani?
Yaani ilikuwa maeneo ya Lidl.
Hawezi mjua, wewe hawezi mjua. Hawezi mjua.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza bana.
Hawezi mjua roho huyo mwanamke ndugu yangu akisema mwanamke, wewe huwezi mjua.
Wewe umeishi hapa kunizidi, wewe umeishi hapa.
Najua, lakini najua yeye mwanamke mwenye anamjua yeye, wewe huwezi mjua.
Ah. Mimi nauliza tu amekutana naye wapi? Si basi.
Tuambie basi. Suseme.
Namuuliza
Ni mwanamke anaitwa Rosie, mwekunda hivi.
umekutana naye wapi? Umekutana naye wapi?
Ilikuwa maeneo ya Lidl hapo.
Hapa chini hapa.
Aha, ya hapo hapo chini, hiyo Lidl hapo chini. Toka mimi nimemkuta yule mwanamke.
Kwanza kwa hata umoja.
Ndugu yangu mimi najua hawezi mjua.
Walikuwa ni wawili ujue bro.
Walikuwa wawili.
Palikuwa umoja na aliniambia anaitwa Happy, ila sana sana ilikuwa ni ya Rose, Mungu wangu.
Mhm. Yaani naona ndugu yangu, yaani
Yaani
umeingia kwenye mambo, hiyo ndio mambo yangu hayo. Ndio yaani nilikuwa nasubiri uingie kwenye hivi vitu. Kesho tunatafuta. Tunaenda lile tunashinda pale Ah, basi wewe unamjua?
tatizo yako wewe unaongea sana. Tatizo yako unaongea sana. Kuliko kwanza ufuatilie mkasa ulikuwaje. Unakuwa hayo ndo mambo yangu, hayo ndo mambo yangu.
Basi nimeshajua ndugu yangu anapenda basi. Wewe basi kama una vya kutuambia tuambie.
Sasa huyo
Sema.
subiri kwanza. Mimi nataka nimjue.
Eh.
Unasema Rosie, Rosie yuko vipi?
Eh.
Kwa sababu mimi kuna msichana namjua anaitwa Rosie.
Mhm.
Anaishi humu Manchester. Na tena sio, yani maeneo haya tu, yani ukishuka kidogo hivi
Huyo anaongea Kiswahili naye?
Yaani analonga kama yani Kiswahili kabisa kiko ewa.
Unasikia? Kama na wewe unaishi ushakuwa miaka mingi hapa, najua ulifanya kazi na
mwekunda mwekunda hivi.
Mwekunda ndio.
Mnene kidogo.
Yaani si mwembamba ama si mnene, yani iko kati kwa kati.
Kati kwa kati.
Yeah.
Sijui kama ni huyu ambaye namfikiria mimi ese.
yupi huyo?
Kama ni huyo basi ndugu yangu naweza nikamshauri tu wewe ujiachie tu. Haina haja hata kusumbua.
Nasikia sasa ushauri wake.
Yaani sasa sio kama ngoja kwanza sio yeye.
Anasema kama ni huyu ninayomjua mimi. Kwa sababu mimi kuna si unasema umekutana naye, mimi najua hapa, si ndo hapa chini hapa.
Ah, sio yeye. Sio yeye. Eh.
Ndio.
Wewe utanielekeza hapa Manchester hapa hii hapa kwetu hapa utanielekeza? Ah bana. Labda ni Rose mwingine, sio huyu ambaye nafikiria mimi.
Yaani huyo labda kama unamjua ndugu yangu, ndio maana ndugu yangu amenipiga. Na mimi ndio maana nimependa tuongelee hapa. Wewe tuambie kuna nini?
Yaani mimi tu nikisema tu nijue kwa, yaani mlango wa kwao huyu.
Kama
Bali kila siku mimi nakuwa mtumishi wa kwao, wa kuclean kila siku, kila kwa sababu mwanamke nimemuelewa. Yaani nikisema kama nimependa wewe unanijua.
si yeye anasema anamjua, sasa hapo wewe ukae kimya tumsikilize.
Labda anayemjua mimi sio huyu anayemsema yeye.
Ah, wewe huyo mwenye unamjua ni ushasema kuna story yenye unajua kuhusu yeye unamjua.
Ngoja kwanza.
Nasikia bwana. Yaani kama
Ngoja kwanza. Kama ni huyu basi mtaniambia.
Ndio.
Maana
kuna mtu ametumia message hapa sijui.
sababu huyu Rose mimi
Eh.
basi usikutane na hii balaa.
Eh.
Sio.
Yaani ni namba, picha, ni ndio nataka kunionyesha.
Wewe subiri. Kwani hujachukua namba huko ulipokuwa?
Unaona?
Nimepewa jina tu na hapo jina nimepewa kwa Mashimango bro.
Eh.
Mashimango yani
Ungelia. Ungelia. Yaani mimi angekuwa ni mimi singetoka pale bila namba, ningelia ndio amenipatia namba.
bora kuzoea unaisha kwenye maneno tu.
Mimi Rose naifahamu ni huyo hapa.
Ah.
Ah? Yeah, umeona?
Ndio huyu.
Yaani
Ndio huyu?
huyu hapo.
Una uhakika?
Yaani bro, yani umemjua vipi?
Yaani huyo ni Rose kweli, yani asikwambie mtu.
Kama ni huyu, yaani hata ukitaka namba huyu nakupatia.
Mbona sasa unakaa yani nipe hata sasa hivi mimi.
Lakini la ngoja kwanza, ngoja.
Chukua namba, tupatie namba. Chukua namba, mwambie akupatie namba. Sifuri, andika sifuri hapo.
Ngoja, wewe unafikiri huyu nimemjuaje?
Aha.
Huyu mwanamke ana story ndefu sana.
Eh?
Kweli nakwambia. Ana story ndefu sana. Unasikia? Kwa hiyo wewe usikurupuke tu ukaingia tu eti umepata. Hivi unajua mambo aliyopitia mwanamke ni makubwa sana.
Sasa mambo ndio ya kuelewa sasa kwa sababu mimi nimempenda kabisa.
Ngoja, kuna kitu ujue. Unajua iko hivi.
Tawavaisi pere olande, wambie ikutishi, tulegoinike tusishibe, ya muhimu tunaishi, tulicho nacho ndio chetu, cha kwao sio chetu, ya nini uzushi, mwafuatilia penzi letu mbona.